Bana, kama tunavyofahamu vita vinaendelea katika ardhi ya Israel pamoja na Palestina kwa upande wa Gaza, na watu wengi wameweza kutoa maoni yao na kushauri vita hivi viweze kusitishwa, lakini pia watu wengi pia wamekuwa wakitupa lawama kwenye pande mbalimbali, wengine wakilaumu Israel, lakini wengine wakilaumu Hamas kwa upande wa Gaza kuamua kuanzisha mapigano hayo ambayo yalisimama kwa muda, ingawa Israeli ilikuwa ikimiliki ardhi ya Gaza kwa asilimia kubwa sana. Sasa leo bondia maarufu gwiji wa ndondi Marekani Floyd Mayweather atangaza kuunga mkono Israeli na kutuma misaada nchini humo kwa ndege yake binafsi. Yaani Mayweather ameamua kutuma misaada katika ardhi ya Israeli kwa ndege yake binafsi kufuatia vita hivyo ambavyo vinaendelea katika ardhi hiyo. Mayweather ameandika kwamba ninasimama na Israeli dhidi ya magaidi wa Hamas. Hamas hawawakilishi watu wa Palestina bali ni kundi la kigaidi linaloshambulia maisha ya watu wasio na hatia. Ninasimama kwa ajili ya wanadamu wote na ninawatakia Wamarekani wote na Waisraeli na binadamu wote waliotekwa nyara kama mateka wakati wa uhalifu huu wa kutisha wa kivita. Mayweather anasema katika chapisho lake la Instagram pamoja na picha yake akiwa Jerusalem. Ninasimama na Israeli na Wayahudi kote ulimwenguni. Ninalaani chuki dhidi ya Wayahudi kwa gharama yoyote. Nasimamia amani, nasimamia haki za binadamu. Ugaidi sio jibu kamwe. Chapisho la pili linasema kwa ngumi yoyote rangi za binadamu ya Israeli. Ripoti za vyombo vya habari zinasema Mayweather anatuma shehena ya msaada kwa Israel kwa ndege yake binafsi. TMZ inasema shehena hiyo ina kila kitu kuanzia chakula na maji hadi fulana au nguo zisizo na risasi za IDF na raia. Yaani kwa ufupi ni kwamba Mayweather anatuma msaada wa chakula, maji na nguo kwa Wanaisraeli kwa kutumia ndege yake binafsi, na yeye anaamini kwamba Hamas ndio magaidi wanaoinyima usingizi Israeli, na yeye atasimama na watu. Amewataja Wamarekani, Waisraeli na binadamu wote wale. Kwa hiyo Mayweather hajaonyesha kwamba hata Palestina kuna watu wanakufa pia, bali yeye ameenda direct kwa Israeli kama watu ambao wanatakiwa kutetewa zaidi. Hiyo ni taarifa ya bondia ambaye amestaafu maarufu kutoka nchini Marekani, Floyd Mayweather. Mimi ni Mando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.